ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا في كربلاء يا.
يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إلى أن قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ni siku ya pili ya kukutana katika mimbari hii na katika majalisi haya, lakini ni siku ya nne kwa maana ya mfululizo wa mada yetu hii kuhusu mchango wa propaganda katika harakati dhidi ya Imam Hussein. Na kama tulivyosema kwamba baina ya Arusha na Moshi na pengine popote tutakapokuwa na fursa mwaka huu katika majalisi za Muharram, basi tutakuwa tukizungumza mada chini ya anwani hii, maudhui chini ya anwani hii. Na katika mazungumzo yetu yaliyopita, mara ya mwisho ni leo asubuhi, au tuseme leo mchana baada ya dhuhuri. Na leo tuliendelea pale tulipokomea katika mazungumzo yetu ya jana hapa. Mtakumbuka kuwa tulisema kuwa kabla ya kuendelea tutaeleza baadhi ya sababu za kwa nini tumeamua tuzungumze kuhusu propaganda na kuhusisha suala zima la propaganda na harakati za Imam Hussein. Tukasema kwamba sababu ya kwanza ya sisi kuchagua mada hii ni kwa sababu lile neno propaganda lenyewe matumizi yake ya kwanza yalihusishwa na harakati za kidini, na hasa kwa ndugu zetu wa Kikristo kule Ulaya mwaka 1622, na tukaeleza yale tulioeleza. Na jana tulieleza hapa na leo mchana vile vile tumeeleza kwamba kwa kadiri gani dini imehusishwa na mambo kadha wa kadha ya propaganda. Tuliona jana na tukatoa mifano mbalimbali namna ambavyo upande wa kidini umeweza kutumika kueneza propaganda, lakini kwa malengo yale ambayo tuliyaeleza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Na leo mchana katika kuendelea kuzungumza hayo, Tulifikia mahala tukazungumza nukta ya pili ya sababu za kuchagua mada hii ya propaganda. Tukasema nukta ya pili ni kuwa Qur'ani yenyewe, kitabu chetu, na historia ya Waislamu vimejaa mambo kadha wa kadha yanayohusu propaganda. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anazungumza mambo, lengo lake ni kuondosha propaganda, au ni watu ambao walizua mambo ambayo ni propaganda, Mwenyezi Mungu akayasahihisha. Kwa kuwa Qur'ani yenyewe ina mambo mengi yanayohusu propaganda za watu dhidi ya watu watukufu, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amefanya jitihada kubwa za kumuelimisha mwanadamu afahamu mambo yaliyopotoshwa kwamba yamepotoshwa na usahihi wake ni huu. Leo tulitoa mifano mbalimbali katika majlisi yetu ya Arusha, na tukasema kwa mfano, miongoni mwa propaganda ambazo zilienezwa na mpaka leo hii kuna wanaoamini ni kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mtoto wa zinaa na baba yake ni seremala akiitwa Yusuf. Mayahudi, Majudaist ambao ndio dini yao, mpaka leo hii wanaamini kwamba Isa alayhi salam ni mtoto wa zinaa mpaka leo hii. Na haya waliyazua tangu wakati ule na ni mpaka sasa hivi ni imani yao. Sasa Mungu anapoleta sura kamili inaitwa Suratu Maryam, ukiisoma inaonyesha namna alivyozaliwa Isa. Lengo ni nini? Ni kuondosha propaganda. Mungu kila anaposema Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam, ile kuweka ibn Maryam lengo lake kubwa ni kuwaambia jamani, huyu hana baba, anaitwa Ibn Maryam. Hakuna aliyewahi kuitwa ibn wa mama yake. Kwa hivyo yale yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba watu wanaelewa ukweli. Ndio sura kamili ikawekwa, Suratu Maryam. Ukisoma utaona hata alipozaa, kwa sababu uwezekano wa propaganda upo, aliambiwa kwamba wakikuuliza mambo yamekuwaje, wewe usiseme chochote, muashirie mtoto, mtoto akasema. Na mtoto akatamka akasema. Lakini ukisoma Qur'ani utaona kwamba mitume wote takriban wote walizuliwa kwamba ni wachawi. Na taban kuna umma wa watu waliamini kwamba kila wanalolifanya hawa ni wachawi tu, hawana zaidi ya hilo, zaidi ni uchawi tu. Kwa hivyo wale wachawi walokusanywa dhidi ya Musa alayhi salam waliamini kwamba wamepelekwa kushindana na mchawi mwenzao. Na hata Musa alipokuja na ndugu yake Haruna, ikawa sasa hadithi ni sahirani, au wachawi wawili. Na walipogundua kwamba mambo wanayoyafanya Musa sio uchawi, wakamwamini Musa. Firauna hakutosheka. Yani Firauna hakutosheka kwamba ile tuhuma sasa imekwisha. Madhali wachawi wenyewe wamegundua kwamba huyu si mwenzetu. Firauni akaona haitoshi, lazima tuendeleze hiyo propaganda. Akasema innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, huyu ndio yule bingwa wenu hasa aliwafundisheni uchawi. Kwa sababu aliona anapoteza credit, anapoteza nafasi, karata ya propaganda. Akaona awaunganishe na wale wachawi kwamba nyie mmekuja hapa lakini lenu mmoja nyie. Mimi nimewakusanya hapa dhidi ya huyu, lakini naonyesha kwamba huyu kumbe ni mwenzenu, tena mwalimu wenu. Ushahidi hana, Lakini alitaka umma uamini hivyo, alafu umkatae Musa na Haruna. Ukiyatizama haya utayaona kwa mitume wote. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa mchawi na wengine wote, na yale mafunzo yakaitwa ni sihrun, ni uchawi. Ndio haya tunayosema leo hii mpaka sasa hivi imani ipo kwamba Qur'ani ni mambo ya uchawi uchawi. Ndio tukasema leo katika darasa yetu, tukasema hata wale watu wa talasimu wale na nini, madhali wanaandika herufi zao za Kiarabu, basi watu huamini ni Qur'an. Ukiyakuta mayai njia panda au nazi, utakuta zimechorwa chorwa, kila anayepita anasema ni Kiarabu, anasema ni Qur'an. Na ndio wale wenye dini nyingine wanasema kwamba Qur'ani ni uchawi, ni maneno maneno ya kuagua na uchawi. Lakini haya yalianza tangu wakati wa mitume. Sasa Qur'ani imejaa mambo kadha wa kadha yanayohusu propaganda, na Mwenyezi Mungu akayasahihisha ili kuondosha ile propaganda, watu wapate ukweli. Na tabia ya Qur'ani na Uislamu kwa ujumla ni kukiri ukweli uliokuwa kwa mtu hata kama si Muislamu. Ndio haya tuliyosema kwamba utaona Qur'ani inasema wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin yuaddihi ilayk wa minhum man in ta'manuhu bidinarin la yuaddihi ilayk illa ma dumta alayhi qaima. Hao watu wa kitabu hao Mayahudi na Manasara, Qur'ani inasema hivi, jamaa, kuna watu katika wao ni wakweli tena waaminifu. Unaona namna Uislamu unatufunza kwamba tusiwe na propaganda hata kwa adui yetu kwa kumzulia uongo, bali pale penye ukweli na haki tuseme. Kwa hivyo Qur'ani inasema hao watu wa kitabu Mayahudi na Manasara, msifanye kitu kinaitwa taamini, kuwakusanya wote mkasema ni kitu kimoja. Hapana. Katika wao kuna watu ambao ukiwaamini kwa rundo la fedha la mali, ndio qintari, yuaddihi ilaika. Kuna mtu katika wao intamanuhu, ukimwamini biqintarin, kwa rundo la fedha la mali, yuaddihi ilaika, ile amana atakurejeshea muda ukifika unahitajia atakupa. Lakini Mayahudi na Manasara sio ahlul kitabi. Lakini Qur'ani ikasema wa minhum, na katika wao man intamanuhu bidinarin, ukimwamini kwa dinari tu moja, sio kiroba au mfuko wa mali, Mungu anasema la yuaddihi ilaika, hata kurejeshea hiyo amana, illa ma dumta alayhi qaima, mpaka umsimamie umdai kisawasawa. Maana yake ni nini? Kwamba bwana, tusiwe na kitu kinachoitwa at-ta'mim, generalization. Nasema hawa ni wabaya, ikasaundi hivyo tu. Hapana, laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun ana al-layl au qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layl. Hawako sawa katika watu wa kitabu. Kuna watu ambao wanasimama usiku wakisoma aya za Qur'an, aya za Mwenyezi Mungu, lakini ni ahlul kitabi. Ama kusema wote hawafai ni lugha ambayo haitakiwi. Ndio leo tulitoa mifano tukasema huku kwetu kuna propaganda nyingi, kuna sehemu ya ukweli, lakini Qur'ani haitaki taamim, haitaki taamim. Mabaraza ya kahawa yanaweza kuibua mambo, lakini ukitafuta sosi yake hujui, vyanzo vya habari haijulikani. Yule tajiri, tajiri gani yule madawa kulevya tu hayo bwana. Ukiulizwa ulimuona, una maelezo, sio? Alafu ina sound kwenye jamii, kila mmoja anaamini kwamba kapata pesa zake kwa madawa ya kulevya.
Lakini alianzisha mtu mmoja tu kwenye baraza la kahawa, watu wanakunywa kahawa wanasema haiwezekani bwana, pesa zote zile bwana, haya madawa hayo. Haya, imekuwa kila mmoja anazungumza madawa. Likiwa jengo zuri pale mjini unasema hili la fulani, mtoto wa rais, mtoto wa waziri, sio la fulani. Na wewe uko tayari mpaka kuapa, lakini ukiulizwa kwa ushahidi gani hauna. Taamimi hii ndo ile ambayo kuamini huko kwetu tunafahamu Wapare mabakhili, Wachaga wezi, usioe mrangi bwana. Sasa kila kabila ina kasoro yake, inasemwa na ni maarufu. Hiyo inaitwa taamimi. Qur'an inasema laisu sawa, lazima tuwe na insaf ya kwamba hivi Wachaga wote mwezi. Kwa kila tukimuona Mchaga tuamini kwamba kaiba, ni sawa? Kwa hiyo Qur'an inasema hapo ndio mwanzo wa kuharibu mambo. Kila utakapomuona mwanamke manake wa kirangi hafai kuolewa, kweli? Haya, tukienda kwa Wanyaturu tutawapa lao, tukienda sijui kwa fulani tutawapa lao, alafu atabaki nani? Sasa manhaji ya Qur'ani ni hii, laisu sawa, sio wote wako sawa bwana, na usiwe na msimamo huo. Zamani, na hiyo zamani ni ya juzi tu ya umri wetu, ilikuwa ukizungumza wale wakina mama dada zetu wanaofanya biashara chafu, ilikuwa mkabila fulani tu, lakini kabila hilo lilikuwa lote. Kwa wale watu wangu kidogo wanafahamu, lakini haikuwa mkabila lote. Lakini sasa hivi niambie, katika zama za utandawazi makabila yote hayapo jamaa? Hivi ukienda kwa wale wakina dada wale wanaofanya biashara zile, hakuna makabila yote kule? Uweze ukapata Mpare kule, uweze ukapata Mchaga, uweze ukapata sijui Mnyiramba sijui na nani. Lakini ile haiwezi ikawa ni sababu ya kuliingiza kabila lote kwamba ni tabia zao. Hapana. Kwa hivyo taamimi mara nyingi ni propaganda ambazo zimeenea, lakini hazijulikani sosi yake. Inawezekana kabisa pakawepo na watu, lakini wengi aghalabu hawana sifa hiyo, lakini ile tabia ya wachache imechukuliwa kwamba ndio tabia ya kabila zima, na sote tunaamini hivyo. Ndio nikatoa leo mfano nikisema mimi nilipotaka kuoa kwa mara ya kwanza, babu yangu alikuwa akinsihi kwa hawa kabila fulani wa Iraq, wa Mbulu, ananiambia pale usioe. Naambia kwa nini mzee? Anasema bwana, wale bwana hawajui no, wanajua yes tu. Wale wote wako hivyo. Mtume kaoa katika Ahlul Kitabi. Ni kweli si kweli? Maryam al-Qibtiyya ni Mkipti huyu kutoka Misri, eh? Mtume kaoa. Walikuwa wakishika watumwa na vijakazi mbalimbali, wakipatikana kutokana na vita mbalimbali, kutoka Fursi, kutoka maeneo mbalimbali, wakiolewa. Kwa hivyo hii ndio manhaji ya Qur'ani katika kuondosha mtu kueneza maneno bila kuwa na ushahidi. Na sote tumehusika katika mambo kama haya. Wengine huzua hata katika mambo hayana maana bwana, ni mambo ya mpira tu, wanabishana kwamba mchezaji fulani kanunuliwa ghali kuliko mwingine. Na tutakuja kuona kwamba leo hii namna ambavyo media ina mchango mkubwa katika propaganda. Ukisoma Qur'an utagundua kwamba katika propaganda zilizoenezwa dhidi ya watu watukufu na hasa mitume na manabii, Waliitwa kuwa ni wenda wazimu. Ukishaitwa kwamba ni mtu uliochanganyikiwa, maana yake ni kwamba watu hawatokuandama, hawatokufuata. Ndio ukisoma Qur'an utaona neno majununun, kwamba ni majununi huyo. Majununi ni mwenda wazimu. Ikienea kwamba fulani ni wazimu, je, atasikilizwa? Hawezi kusikilizwa. Waliosema kwamba ni majununi walikuwa wakiamini kwamba kweli ni wazimu? Hawakuwa wakiamini hivyo. Makufari wa Kikureishi wanamjua Muhammad vizuri tangu anakulia. Leo kaibuka ghafla amekuwa majununi? La, ilikuwa ni mkakati wa kisiasa. Ilikuwa ni kitu anachokiita katika fasihi character assassination, kuua shakhsia yake, ile haiba yake. Na hili si jambo dogo. Wewe unaweza kutangaziwa mambo hapa, ikawa kila ukipita mtaani unasema ndio huyo bwana. Yupi? Ndio huyo aliovaa kanzu nyeupe, mwangalie. Kwa hiyo watu wanageuka wanasema ndio huyu, ndio huyo. Sasa ikiwa ni ustadhi, hawaleti watoto kwako, haukaribishwi nyumbani, inawezekana ikawa kabisa lile lilosema si kweli. Mtume alikuwa akikimbiwa katika vikao, akitokeza watu wanakimbia, hawataki kumsogelea. Na katika aya za Qur'ani zinazotaja hilo ni ile aya iliyosema in huwa illa rajulun bihi jinna, kuhusu Nuh alayhi salam, kwamba huyu ni bwana ana wazimu huyu, fatarabbasu bihi hatta hin, msubirini mpaka atakapokufa au atakapoacha wazimu wake ndio mumuandame, kwa sababu atakuwa na akili timamu. Kwa hivyo Nuhu alionekana ni wazimu. Tena hata alipokuwa akitengeneza jahazi lake, ile safina yake, ndio walizidi kumuona ni wazimu zaidi, kwa sababu anatengeneza jahazi mahala hakuna hata maji. Sasa kila anayepita anamkebehi, naona wazimu wake jamaa, wazimu. Ndugu yangu, haikuwa jambo dogo hili. Mtume anakuja anazungumza kwamba amekwenda Isra na Miraj, watu wanacheka, wanamuona wazimu huyu, mnamuona wazimu, eti anasema amekwenda, amekwenda. Haya, tuambie ulipokwenda imekuwaje? Na mtume anawaeleza kweli, amekwenda mbingu ya kwanza, imekuwa hivi, wanamuona ndio wazimu zaidi. Kwa hiyo wale watu wa Nuhi wakaona pamoja na wazimu wake anaendelea kuandaa lile jahazi lake. Ikawa wanahistoria wanasema kwamba wakaamua kwamba kila mwenye haja akishikwa na haja anakwenda kujisaidia kwenye lile jahazi, ili kumkatisha nini tamaa. Ukiwa na haja unakwenda hiyo, unakwenda unajisaidia kwenye jahazi la Nuhu. Baadaye Mungu akawatia maradhi, kila wakitibiwa hawatibiki, maradhi ya ngozi, kila wakitibiwa hawatibiki. Mwishowe kabisa wakirudi kwake wanaambiwa kwamba ni kile kinyesi kilichokuwa katika jahazi, kwa kadri utakapojipaka ndio tiba. Walijikomba pale mpaka wakasafisha kwa kujitibu. Lakini pia mafuriko yalipokuja walielewa kwamba si wazimu, lakini walikuwa washachelewa. Kwa hivyo hizi propaganda zilifanya kazi sana kwa mitume, dhidi ya mitume, na zilichelewesha sana harakati za mitume. Nuhu mpaka anaondoka, walomwamini ni watu wachache sana. Kuna ikhtilafu baina ya wanahistoria, lakini baadhi ya wanahistoria wanasema ni watu wanaohesabika kwa vidole, wengine wanataja idadi kubwa kidogo zaidi, lakini kwa ujumla ni watu wachache kwa miaka 950, kwa sababu ya propaganda hizo hakukubalika. Lakini vile vile Bwana Mtume alikuwa akiudhika, na lazima audhike, si jambo dogo. Tizameni katika surati Tauba aya 61, Mungu anasema hivi: Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, na katika hao wanafiki kuna wale ambao hawajatosheka kuwa wanafiki tu, lakini pia wanamkera na kumuudhi nabii. Vipi? Yaquluna huwa udhunun, wanasema ni sikio yeye. Maana ya kuwa ni sikio, yani yeye anasikiliza kila jambo na kulipokea. Na sisi pia tukienda kumwambia uongo wetu tukamwambia atapokea. Udhunun, sikio yule. Ilikuwa ni lugha wakitumia Waarabu, kwamba na sisi tutengeneze hoja katika jambo letu tukamdanganye, tukimwapia atasikiliza, kwa sababu huyu ni sikio, kwa maana anasikiliza kila analoambiwa. Mungu katika kusahihisha propaganda hiyo akawaambia, akasema, qul, sema ya Muhammad, udhunu khairin lakum, kweli basi tukubali ni sikio, lakini sikio lenyewe ni bora kwenu nyie waumini, kwa sababu yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin. Kwanza anamwamini Mwenyezi Mungu, lakini waumini wanapoleta taarifa anawaamini. Kwa nini asiwasikilize? Lakini makusudiwa ya maneno yao ni kwamba huyu Muhammad sisi tunaweza tukamuingia kwa urahisi, tukimwapia tu sikio, huyu anasikiliza kila anayesema. Hili lilimuudhi Mtume mpaka Mungu akasema, na katika wao kuna wanaomuudhi nabii, kwa maana aliudhika na hayo. Na kama unadhani kwamba hayaudhi, ngojea yakufike. Na hasa unapokuwa kiongozi, utaona kwa kadri gani yanakera, kwa sababu lengo ni kuvunja shakhsia ya mtu. Tukitizama katika Qur'ani kwa mfano, Nabii Yusuf alayhi salam, sote tunafahamu kisa chake. Nabii Yusuf alifungwa jela, ikhtilafu baina ya mufassirin kwamba alifungwa miaka mingapi, lakini kwa hakika ni miaka ya kutosha alifungwa. Lakini alifungwa kwa namna kama vile Waswahili wanavyosema, funika kombe mwanaharamu apite, kwa maana ya kwamba kufunika mambo yasifahamike, kwa sababu aliyefanya kosa ni mke wa bwana mtukufu, sio? Alafu anayefungwa ni mtu ambaye hahusiki kabisa. Kwa lugha sasa hivi tunasema alitaka kubaka, ndio lugha ya kisasa, kwamba yeye alitaka kumbaka mke wa mtawala. Haya ni jambo dogo hilo. Wewe ukitaka kubaka mwanafunzi leo hii utaona cha mtema kuni. Haya, alitaka kumbaka mke wa mfalme au rais au waziri, hali yake itakuwa vipi? Kwa hivyo Yusuf alayhi salam alifungwa ili kutengeneza mazingira kwamba ni mkosa na yule mama ni msafi, hakutaka kufanya ovu, akakaa ndani jela kwa muda mrefu kwa tuhuma ya kutaka kunini? Kubaka. Lakini siku yalipomfika yule mtawala, ikawa na wasiwasi sana na ndoto yake. Ikawa mmoja katika wafungwa aliyekuwa na Yusuf alayhi salam akamueleza yule mtawala kwamba nina mtu anayeweza kutafsiri ndoto hii. Ikawa lazima Yusuf atolewe ili aweze kutafsiri ile ndoto, kwa sababu alishatoa maelezo, akaonekana ni mtu muhimu sana kwa mfalme. Yusuf akaambia, bwana we toka, unaitwa na mtawala bwana, uende sasa, we utakuwa mtu wa karibu. Hivi Yusuf alayhi salam alikubali kwenda tu kwamba basi madhali imekuwa hivyo, nishatoka jela, alhamdulillah, mambo yamekwisha? La, hakukubali, kwa sababu kuchafua shakhsia ya mtu ni jambo kubwa sana, hasa anapokuwa kiongozi. Maana yake ni kuufanya umma usimsikilize, umma usimfuate, asikubalike tena, hasa anapokuwa ni kiongozi katika jamii. Na Yusuf alifahamu kwamba pamoja na yote itabaki kwamba lakini jamaa si mzinifu huyu.
Lakini jamaa alitaka kubaka, watu watanong'ona chini, shakhsia yake itaporomoka. Kwa hivyo alipofuatwa akaambiwa unaitwa na mfalme na mtawala, fasaluhu, kamuulize huyo mtawala, ma balu niswati lati qatta'na aydiyahunna. Kwanza kamuulize vipi habari za wale wanawake waliokata mikono yao. Tusahihishe mambo kwanza, turekebishe, tuondoshe propaganda kwanza. Kwa hivyo yule mjumbe akaenda akamwambia mtawala kwamba bwana yule anasema vipi sasa kuhusu jambo lilomfunga yeye, habari yake mvipi, libaki hivyo hivyo? Yeye hayuko tayari. Ikabidi pakusanywe watu, mama Zuleikha na yeye alete, na akakiri kwamba bwana, hakuwa ni yeye, ni mimi ndio nilomtaka. Kwa hiyo mbakaji alikusudia kubaka sio yeye, ni mimi. Pale Yusuf akaridhika, mambo yakaendelea, na akamwambia ijalni ala khazainil, niweke mimi katika hazina, niwe ni kwa lugha sasa hivi ni waziri wa fedha, niwe ninashughulikia mambo yote ya hazina. Lakini baada ya kwamba sasa kasafishwa na mama yule kakiri hadharani na watu wote waishajua kwamba Yusuf hakukosea, kwa hivyo ile tuhuma na propaganda ilishaondolewa. Pale Yusuf akakubali sasa kwamba mambo yamekaa sawa sawa, yako shwari. Sio kama tuko pamoja. Na haya mambo yaliingia wambea jamaa, wamama wa kimji waliokata mikono yao, baada ya wao kwanza wanataka kumchafua nani? Zuleikha, imraatul aziz turawidu fataha qad shaghafaha hubba. Aibu gani hii bwana? Mke wa mtawala anamtamani kijana wake mfanyakazi. Itakuwaje namna hii? Mahaba na mapenzi yamemuingia. Ashaghaf ni ile ngozi nyembamba inayokuwa katika moyo, inaitwa ashaghaf. Qad shaghafaha hubba, kaingiwa na mapenzi ya kisawasawa. Jambo la aibu sana hili. Hawa walianzisha jambo, Zuleikha akaona du, mambo yataharibika, jina langu litachafuka. Alichokifanya nini? Akawaalika. Ukishaalikwa kwenye nyumba ya malkia inakuwaje? Maana huyu ni mke wa mtawala. Akawagaia visu, sijui ni vitunguu, wamenye na vitu vingine. Kisha akamwambia Yusuf apite tu, na Yusuf hajui kinachoendelea. Alipopita wakimtizama wanasema, huyu si binadamu huyu, huyu ni malaika huyu, eh? Na wakakata mikono yao, wakaona kwamba huyu kumtamani ilikuwa sawa, ilikuwa ni wale watu waliokubuhu wa kimji. Sisi tunawajua wote katika miji yetu, eh? Kuna wale magwiji, wale watu ambao wachafu, wale watu ambao wakiamua kuharibu jambo wanaharibu. Sasa wale ndio walitaka kumharibia jina Zuleikha. Zuleikha akawahi, akaona du, acha niwaite niwafanye, kwa lugha siku hizi tunasema ni chawa wangu. Na chawa ni wale wapiga propaganda kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo walipoletwa pale wakasema, huyu si binadamu huyu. Na yeye akawaambia, huyu ndio nilomtaka mimi, mkanilaumu, mnaonaje na nyie? Sasa atafanya ninalolitaka au atafungwa huyu? Ikawa sasa wale wakina mama washakirimiwa na wameshaliona jambo, wakaishia pale, hawawezi tena kusambaza maneno dhidi ya Zuleikha sababu wao wenyewe wamemtamani. Yusuf akafungwa. Mnadhani ilikuwa ni jambo dogo lile kimji katika nchi? Ukisimuliwa unaweza ukadhani mdogo, lakini sasa hivi ukipewa taarifa bwana, kuna waziri alitaka kubaka, hata kama ulikuwa hununui magazeti siku hiyo unanunua usome, waziri alitaka kubaka. Unaona ni issue, sio? Mtu aliyekuwa karibu na ikulu ametaka kubaka. Kwa Lilikuwa ni jambo kubwa sana. Ndio nataka tukiyatizama mambo haya tuyatizame katika mazingira tunayoishi. Ndugu zangu, najua kwamba muda umekuwa ni mwingi na tumechelewa, lakini nitamalizia kwa mambo kama mawili hivi ili tuweze kumaliza darasa yetu ya leo. Bwana Mtume alipokuwa akienda katika vita, mara nyingi walipokuwa wakishinda wanapata kitu kinachoitwa ghanima kwa lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiswahili ni ngawira. Ngawira ni ile mali wanaoiteka kutoka kwa maadui. Mmepigana nao mkawanyang'anya farasi, ngamia, silaha, mali mbalimbali, mara nyingine mkateka hata binadamu wake kwa waume. Kisha baadaye kuna utaratibu wa kisheria wa kugawana zile ngawira. Wapiganaji wanagaiwa. Yule aliyekuwa katika farasi anapigana na farasi kwa kutumia farasi alikuwa anapata mara mbili ya yule ambaye anakwenda kwa mguu. Kulikuwa kuna vipimo ambavyo vinatumika na viko katika sheria. Kuna watu waliibua uzushi na propaganda dhidi ya Mtume kwamba Mtume bwana anatupunja katika mgao, kuna mengine anafunika anaweka pembeni. Jamaa, mnaliona hilo jambo lilivyokuwa? Unajua, ukisimuliwa unaona ni jambo bwana lilikuwa la kawaida tu, lakini utakapokuwa ni shekhe alafu yakakujia kwamba pilau ikiliwa kuna nyingine unachukua wewe, unawanyima watu wengine wasile. Unapopendeza wewe na kanzu yako na unaambiwa ya kwetu, ndipo utakapojua wewe kwamba hii tuma ya Mtume ilikuwaje. Na Mungu katika kusahihisha akasema kwamba Mtume si sifa yake kwamba angeweza kufanya hivyo, na taban anayemwamini Mtume hawezi kuamini hilo, lakini Qur'ani inathibitisha kwamba propaganda zilikuwa kwamba Mtume bwana huyu ile mali tunaipata mbona hagawi yote, kuna nyingine anaficha ficha. Nani? Mtume. Wanaomtuhumu ni watu waliokuwa katika vita na Mtume, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya mnaifahamu, ma kana linnabii an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Mtume haikuwa kwake inafaa wala si tabia yake kwamba atapunja katika mgao akaficha au akapendelea au akafanya chochote. Wa man yaghlul, na atakayefanya hivyo, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Ulificha pembeni wewe ukaamua uchukue ni ngamia, siku ya kiyama utabebeshwa. Sijui ni dhahabu utabebeshwa, chochote kile. Lakini suala la msingi hapa ni kwamba Mtume alituhumiwa hilo na maneno yakasambazwa kwamba bwana Mtume bwana hatoi vyote na akitoa hagawi sawa sawa. Na hayo tunayazungumza kesho inshallah, tutaendelea katika nukta hii kueleza sasa katika hili kwamba na historia nayo nayataja tu haya kwamba kwa sababu ya propaganda historia imetutengenezea mashujaa wa uongo. Mtu tunamng'ang'ania tukiamini ni shujaa, kumbe alikuwa muoga wa kupindukia, lakini kafinyangwa kihistoria, yakaandikwa mambo mpaka sisi tukaamini ni shujaa mkubwa, amepigania ukombozi, amesimamia mambo, ni wa kuigwa. Propaganda zimetutengenezea mashujaa wa uongo, kwa lugha ya vijana feki, na sisi tukawakumbatia, tukawaandama, pakatengenezwa visa vingi vya uongo. Ndio tukasema mimbari hii ya Imam Hussein lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuondosha propaganda hasa dhidi ya Ahlul Bait.
Na kama tulivyoona katika Qur'ani kwa mifano michache tu kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya nyingi za Qur'ani amekuwa akiondosha propaganda dhidi ya watu wema na dhidi ya mafunzo sahihi, yani Qur'ani yenyewe. Kwa sababu Qur'ani yenyewe imefanywa propaganda, inaaminika ni kitabu cha sihiri na uchawi, iliaminika hivyo, inaendelea kuaminika. Narudia kusema kwamba ni wajibu kwa kila mmoja katika sisi afanye kazi hiyo kwa kadri ya medani yake na wale wanaomzunguka. Balighu anni walau aya, kadri anavyoweza kupeleka zile mafumu sahihi, zile dhana sahihi kwa watu wanaomzunguka. Haya ndiyo mafunzo ya Qur'an, ndiyo mafunzo ya Ahlul Bait. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma.